Leo tulikuwa na kikao cha baraza la kazi.
Hafifu kabisa kikao jana mpango sisi hapa sasa wale
Kikao hichi kwa mujibu wa taratibu za kanuni zetu ni kikao ambacho kinaleta sura ya baraza la madiwani ambayo itafanyika tarehe 16 mwezi huu wa pili 2023.
wanataka kwenda nani hapa, sio wanashughulika na vitu vingi sana.
Lengo kubwa la baraza hili la kazi, kwanza tunaamini waheshimiwa madiwani na wenyeviti wetu wa mitaa tafuta changamoto ambazo zinawahusu wananchi wetu katika maeneo yao, katika kata zao, na leo ndio siku rasmi ya kuziwasilisha kwenye baraza la kazi la madiwani.
Kwa hiyo kama vijana vijana kwa wanalemavu na mimi serikali inakuwa sasa wanaweza kumwambia hata
Baada ya hapo tarehe 16 mwezi huu wa pili 2023 tutakuwa na baraza la madiwani.
kwa kile kitu hata tunaposema vijana fulani wale wanaweza kutufikisha mbali sana.
Kwa hiyo tunaamini katika bajeti hii, kwa changamoto ambazo wameziibua wenyeviti wa mitaa kushirikiana na mheshimiwa madiwani katika vikao vyao vya ODC, changamoto nyingi katika maeneo yetu kupitia bajeti hii zitakuwa zimetatuliwa.
Baraza la kazi tunapokea taarifa za utekelezaji kutoka kila kata. Hizo taarifa maana yake zinakuwa zimejadiliwa kwenye ODC na zinaandaliwa na mtendaji kata na diwani wake, na anayewasilisha kwenye kikao ni diwani wa kata husika. Kwa hiyo pale anawasilisha mambo yaliyofanyika kwenye kata yake katika idara mbalimbali, na kupitia hizo taarifa madiwani wengine wanaweza kauliza maswali na kujifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo taarifa hizi zina umuhimu kwa sababu zinaelezea kata imefanya nini kwa kipindi cha miezi mitatu, ambayo inapelekea wengine wajifunze, na kama kuna maazimio ambayo mengine anaweza kaja upande wa halmashauri kama hayawezi kusoviwa kwao, na mengine wanaenda wanayasolve wao wenyewe kama yanahusiana na vitu vya kawaida.
Albert Mahundi ni diwani wa manispaa kutokea kata ya Ruiko. Leo tumekuja hapa manispaa kwenye kikao cha baraza la kazi. Ni kikao cha kawaida katika maandalizi ya kuelekea kwenye baraza la madiwani, na vikao hivi tunavifanya mara nyingi. Mfululizo wa vikao hivi ni matokeo ya vikao ambavyo tunaanza navyo kwenye ngazi ya mitaa na kwenye ODC kutafakari na kutathmini maendeleo ya kata kutokana na mpango wa maendeleo ambao kila kata unayo na vipaumbele vya maendeleo ambavyo kwa pamoja tunawasilisha kwenye baraza la madiwani kutengeneza bajeti kuu. Hivi karibuni tumetoka kupitisha bajeti ya halmashauri. Kwa hiyo bajeti inalenga kwenda kutekeleza na kutatua kero zilizopo kwenye kata zetu. Sasa kikao hiki tunapokutana ni kwamba tunapata mrejesho na majumuisho ya shughuli za maendeleo zinazofanyika kwenye kila kata pamoja na changamoto zake. Inatoa fursa kwa madiwani kuweza kuweka vipaumbele, sababu pia kinawapa picha hata wataalamu wetu na watendaji wetu kuona kata nyingine inafanya nini na wewe kwenye kata yako ufanye kitu gani kizuri zaidi.
Kwa kawaida kikao cha leo ni kikao mahususi ambacho mambo yote yaliyoainishwa katika kata zetu kwa ajili ya kufanya kazi leo ndo tunatakiwa tuwasilishe. Kwa hiyo kikao cha leo kilikuwa ni mahususi kwa ajili ya shughuli hiyo.
Kwa jina naitwa Sylvester Aaron Mwagama, ni diwani wa kata Mji Mwema. Siku ya leo tulikuwa na kikao cha kazi katika baraza la madiwani manispaa Songea. Tulikuwa tunaongelea kota ya pili ya namna ambavyo kazi ambazo zimefanyika katika kota ya kwanza ya mwaka 22/23. Na kama unafahamu, katika kikao cha kazi ni kwenda kujadiliana namna njema ya kuweza kuboresha manispaa yetu. Kuna changamoto ambazo zipo katika maeneo yetu, lakini tunaamini katika kota ya kwanza changamoto nyingi zimeweza kumalizika kama ujengaji wa madarasa, utengenezaji wa barabara za mitaa. Kwa hiyo kwa ujumla tumekaa katika mazingira mazuri, lakini pia zile changamoto chache ambazo zimetoka katika kata zetu tumewachia wataalamu pamoja na mkurugenzi kuhakikisha kuwa wanazitatua mara moja ili tuweze kuendana na kasi ambayo ipo ndani ya manispaa yetu. Pamoja na hapo, juzi tulikuwa na kikao cha bajeti. Bajeti zetu tumetenga zaidi ya bilioni 45, lakini bajeti ya ndani, mapato ya ndani kama ni bilioni 5. Kwa hiyo tunatamani ndani ya hii kipindi cha mwaka mzima wa bajeti tuweze kusanya hizo fedha kuweza kutatua changamoto mbalimbali.